Baada ya stori ambazo zilikuwa zinaendelea kwa muda mrefu kati ya kapo hii kubwa kabisa ya Mose pamoja na Aunty Ezekiel, stori hizi zilikuwa kubwa sana zikidai kwamba Aunty na Mose wameachana, hawako pamoja. Na unafahamu Aunty mwenyewe aliweza kushare kwamba yuko single na anatamani sana kuingia kwenye mahusiano, amechoka kuwa single, sio?
Yeah.
So watu wakajiuliza usingo huu umeanza lini, kwa sababu walikuwa tayari yupo kwenye mahusiano na Mose Iyobo, na sio tu mahusiano, walikuwa wanaishi kama baba na mama, au sio?
Yeah, kabisa.
Baada ya hapo akaanza kushare picha za jamaa mwingine mpya kabisa, watu wakaanza kusema pengine ndo bwanake mpya na vitu vingine kama hivyo, ingawa yeye mwenyewe hajawahi kummention ama kumwandika huyu jamaa kama mpenzi wake, mbali na kuwa vitendo ambavyo wamekuwa wakivifanya social media vimekuwa vikionyesha dhahiri kwamba wana mahusiano. Utakumbuka walishawahi kushare kuna moja ya video kwenye Insta story Aunty aliweka akiwa na huyu jamaa kwenye gari na nini, alafu mapozi fulani hivi ya kimahaba, umeelewa eh? Lakini mbali na hapo, page ya Aunty tunafahamu ilichafuka sana picha za huyu jamaa, au sio? Sasa leo ni birthday ya Cookie ambaye huyu ni mtoto wa Mose na Aunty Ezekiel.
Cookie. Na
Nimefurahishwa kuona Cookie na Aunty pamoja na Mose wamekuja pamoja sasa kwenye swala la mtoto, kwa maana kama mtoto amewarudisha na ameweza kuwaunganisha wazazi hawa.
wameunganishwa pamoja.
Yeah.
Ni kitu kizuri. Kama unakumbuka tulifanya story ya nani, Mbosso alikwenda Kenya kumtembelea mtoto wake.
That's right. Yeah.
So ni kawaida sana kuona watoto wakiwaunganisha wazazi, yani mtoto anawaunganisha wazazi wawili. Ndivyo ambavyo imekuwa leo tarehe 21 mwezi wa 5, ndio siku ambayo Cookie alizaliwa.
Yeah.
Kwa hiyo siku ya leo amewaunganisha Mose na Aunty. Ni kitu kizuri sana.
Okay. By the way, birthday yake naweza kusema imekuwa ni birthday kubwa sana kwa sababu mastaa wengi wameweza kushare.
Yeah.
Nimeona Jacqueline Wolper, ukipita kwenye page yake ana post picha zaidi ya 3, picha za Cookie, ushaelewa.
Okay. Okay.
Kwa mfano kuna hii anasema, soma mwaya Dauta, mama zako uje utukomboe huku kitaani, hali ni ngumu, mrembo wetu, I love you so much Cookie.
Okay.
Ka Black Beauty ketu hako, akaweka emoji za kushukuru, akamalizia kwa kusema umekakuza my love Aunty Ezekiel, acha tu mwakani nimlete mdogo wake Cookie jamani.
Yeah. Nani unasema?
Watoto kumbe wanakuwa mapema hivi, mashallah. Mwenyezi Mungu tutunzie binti yetu inshallah. Kama na kuona kanguo kake kanavyotoka skonki hapa, zawadi ya Odo.
Wolper huyo.
Jack, I love you Cookie. Huyu ni Wolper.
Ah.
Yeah. Wolper ina maana naye ametamani kupata mtoto.
Pengine yupo mbioni kutuletea star mwingine.
Mwakani anasema. Charlie. Yeah.
Ah, safi.
Aha. Ni kitu kizuri kwa sababu unafahamu wanasema watoto ni baraka, au sio?
Yeah. Yeah, Cookie ni miongoni mwa watoto ambao ni maarufu sana. Umeona, ni mastaa kwa mtandaoni. Ndio maana umeona pia mastaa wengi wameshare na ukaribu wa Aunty na kina Wolper, vitu kama hivyo.
Yeah. Nimeona Wema Sepetu vile vile ameweza kuandika kupitia Insta story yake kwa kusema happy birthday my Cookie smiles. Da, hata sijui niseme nini, najikuta speechless, au sio? Umeona eh?
Unajua Wema anapenda sana watoto.
Na ameweza kushare picha nyingi sana za Cookie. Kwa unaweza kuona mastaa wengi wakubwa wameweza kuonesha ushirikiano, utafahamu uhusiano wa Aunty pamoja na Wolper na kina Wema na nini, umeona.
Aunty na Wema, yeah.
So wameungana nao kuisherehekea siku hii kubwa kabisa, siku maalum kwa ajili ya Cookie ambayo ni siku yake ya kuzaliwa.
Yeah, pengine kama pakiwa na party leo tutegemee kumuona Mose na Aunty sehemu moja wakisherehekea, umeona.
Inawezekana kwa sababu ukiangalia mtoto akawakutanisha. Ukienda kwenye peji ya Mose sasa hivi kuna picha nyingi sana za Cookie.
Yeah.
Ukienda kwenye peji ya Aunty kuna picha nyingi sana za Cookie. So unaweza kaona wote wameungana sasa hivi, mbali na hayo yaliyokuwa yanasemekana, kwa sababu sisi hatuna uhakika kwamba wameachana, kwa sababu hakuna hata mtu kati yao aliyetoka na kuzungumza kwamba tumeachana, mbali na Aunty mwenyewe kujiandika yupo single.
Yeah, kweli. Aliandika, lakini Aunty aliandika.
Yeah.
Basi nahisi kuna faida ya kuacha mtoto kwenye mahusiano, aidha katika ndoa au hata katika mahusiano ya kawaida tu. Au ndugu yangu naizungumziaje hiyo?
Faida ipo kubwa sana.
Ndio maana unafanya kweli, yani waga ufanye masiara katika mambo yako.
Kwa hiyo vipi sasa? Anyways guys, subscribe kwenye channel yetu ya SNS kama bado hujafanya hivyo, lakini usisahau kushare na kuweka mawazo yako hapo chini kuhusiana na story hii kati ya Aunty na Mose Iyobo, lakini vile vile Wolper ambaye ametangaza kupata mtoto mwakani, au sio?
Tutegemee kuona Wolper akituletea mdogo wake Cookie.
That's right.
Safi sana.